MWAKILISHI wa jimbo la Wawi Bakari Hamadi Bakari ameahidi kutoa kiasi cha fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa ukarabati wa madarasa katika skuli ya Wawi Msingi. Bakari ametoa ahadi hiyo mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea skuli hiyo na kujionea uchakavu wa madarasa ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho ili wanafunzi waweze kuendelea kusoma bila usumbufu wowote. Amesema kuwa mchango huo ambao atautoa utasaidia kufanyiwa ukarabati wa majengo hayo kwa hatua ya awali na kuweza kutumika kwa haraka.
Tulipigania iingie kwenye zile shughuli nani, kwenye hizi fedha za uviko, lakini hali ikawa haikuruhusu.
Sasa
Lakini hata hivyo serikali imeahidi kwamba kwenye mpango mwingine wa fedha nyingine kwenye budget, basi hii skuli itaingia tatu kwenye ukarabati wa hapa. Kwa hiyo tuwalete hawa kama walivyoagiza kwamba waje mainjinia waangalie uwezekano wa banda lipi linaweza kukamilika kwa bajeti hiyo, maana budget ceiling isizidi fedha hiyo ambayo nimeitamka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdullah Rashid Ali amesema pia ipo haja kutafutwa mtaalamu kwa ajili ya kufanya makisio ili kupata urahisi katika utekelezaji wa kufanya maboresho kwa mabanda hayo.
Nadhani kulikuwa kuna haja ya kutafuta mtaalamu hususan akaza hasa kutoka wizarani akatusaidia kufanya hayo makisio, na makisio sasa ndio tukupelekea sisi kuweza kujua namna gani kuweza kuanza katika ufanikishaji wa hili jambo.
Naye mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Wawi Msingi Mohamed Omar Hamisi amesema awali walifanya vikao vya pamoja kati yao na wazazi wenzao kutafuta mbinu badala ya kuchangishana ili kuona watoto wao wanapata maeneo ya kukaa.
Nayo kama watoto wetu wa darasa la saba hatuna pa kukaa, na imebidi kwamba tugawane sasa, asubuhi nusu waje asubuhi, nusu waje jioni, kutokana na hali hiyo. Je, mnaionaje hii hali? Wakasema kwa kweli hali hiyo hatuipendi sana. Sasa kama hatuipendi, ni lazima tufanye marekebisho ya mabanda. Mabanda tuliyoyaona ni yale vyumba viwili kwa ajili ya kukaa darasa la saba, na wananchi wakakubali, na tukaanza kukubaliana kwamba tuchange.
Ipo haja kwa wananchi kuunga mkono juhudi kubwa na mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa serikali katika kuhakikisha wanaboreshewa sekta hiyo ya elimu nchini. Nikiripoti kutoka hapa skuli ya Wawi iliyopo Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.